Abdul, nenda hapo nje mwite mjumbe. Leo hii nyumba inatakiwa tunaifanyia upekuzi wa kutosha. Sawa sawa? Kwa hiyo mwite mjumbe aje kuwa shahidi wakati tunampekua huyu mhalifu. Kaa chini.
Fanya haraka. Changamka.
Wewe ina maana nao unashirikiana nao?
Sio kwamba nashirikiana nao, mimi ni askari polisi mwenzao.
Anasema kikulacho kinguoni mwako, amekula ndugu yako. Imeisha zamu yako, utakula kwa macho.
Kwa maelezo zaidi tukutane kituo cha polisi.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Samahani sana Belief.
Why? Kwa nini umetusaliti kiasi hiki mpaka kaka yangu kauawa? Wazazi wangu walikupenda sana Munira kama binti yao, lakini kumbe ulikuwa ni nyoka uliyekuwa ukisubiri kutuua.
So hivyo. Sikuwa na jinsi Belief. Sikuwa na mtu kunisaidia.
Kwa nini usingesema ukweli? Tungejua namna ya kukusaidia, lakini wewe ulikaa kimya na kusubiri kutuua. Na hizi habari nimeshawaambia nyumbani, tayari wanajua kila kitu. Haya yote umeyataka mwenyewe, na kamwe sitokusamehe.
Kingu, mhusika wa kifo cha baba yako ameshakamatwa, hivyo kuwa na amani. Naamini baba yako huko alipo atapata haki yake.
Kwani amesema sababu ya kumuua babangu?
Ndio bado anamuoji, ila ni ndugu yake na Tami. Inawezekana amefanya hivyo kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Kingu, fungua moyo wako. Acha maisha mengine yaendelee. Tayari babako amepata haki yake. Ni wakati wako sasa wewe kuendelea na maisha mengine.
Sawa, ukijua nitaanza kwenda shule.
Vizuri kidume changu.
Afadhali tu uanze kwenda shule, maana nishachoka kukuelekeza na kukuandikia kila siku.
Wewe tena.
Alafu huyu ana roho mbaya huyu.
Kitu ambacho mpaka sasa hivi sijaweza kukielewa ni kwa nini ulipe kisasi wakati wadogo zako ndio walikuwa wenye makosa.
Hapana afande. Pastor ndo alihusika katika kifo cha Muna pamoja na Tami kufungwa.
Najua ni vigumu sana kwa sasa hivi kukubali ukweli, lakini ukweli ndio huo. Tami ndio aliyemuua mke wa Pasa, lakini sio hivyo tu, hata kupotea kwa mtoto wa Pasa. Na pindi matatizo yalipokuwa na wapata, walikuwa wako kwenye harakati za kumuua Pasa. Unakijua hicho?
Lakini mimi Tami hakuniambia hivyo. Aliniambia Pastor ndo anahusika na kila kitu, yeye pamoja na mwanasheria wake.
Sijui kwa nini ndugu yako aliamua kukudanganya, lakini kwa sasa unakabiliwa na kesi ya kujihusisha na biashara ya madawa kulevya, unakabiliwa na kesi ya mauaji, unakabiliwa na kujihusisha na vitendo vya uhalifu, na ushahidi wote tunao na vielelezo tunavyo.
Tumevipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, amethibitisha yale ni madawa ya kulevya. Na mashahidi tunao.
Mashahidi?
Ndiyo. Kuna vijana wako, Mnira na wengine. Hao ndio watakaosimama mbele ya mahakama kwenda kukutolea ushahidi ili ufungwe.
Sina bahati, kila kitu kimenikataa.
Jambo afande.
Jambo.
Hiyo ndio orodha ya vitu vyote vilivyokutwa kwenye nyumba ya Maina. Madawa ya kulevya kilo 20, bastola 2. Pia tumekuta picha ya Pasal, Bilivu, Abi, mwanasheria pamoja na Kingu.
Good job. Mmefanya kazi nzuri sana. Lakini bado kazi haijaisha. Hivyo vielelezo hakikisheni mnavihifadhi vizuri. Vinapelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, lakini baadaye riferi inaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kisha haraka iwezekanavyo kesi tuweze kuikamilisha. Na hakikisheni hii orodha ya hawa watu wote mnawatia nguvuni haraka iwezekanavyo. Sawa sawa?
Wenzangu wameshatangulia kwa ajili ya hiyo kazi. Wapo kwenye msako, hivyo hivi karibuni watakamatwa wote.
Fanyeni haraka iwezekanavyo ili faili tulifunge mara moja liende kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kisha hii kesi tuweze kuipeleka mahakamani. Sawa sawa?
Sawa afande.
Endelea na kawaida.
Sawa.
Ah, baby, hatimaye Maina amekamatwa sasa. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah, kila kitu kitakuwa sawa. Natumaini hata Kingu atakuwa na amani sasa.
Ni kweli. Alafu Suzi na Abi wameanza taratibu za ndoa yao.
Oh, kumbe hata hivyo wameingia kwenye mahusiano muda mrefu sana.
Yeah, ni kweli.
Sweet mami, kwani na wewe ulitaka ufunge ndoa siku moja na dada yako?
Unamaanisha kuwa sisi na kina Abi tufunge ndoa siku moja?
Kwani tatizo liko wapi?
Kwa sasa hivi yule hawezi kuchomoka kwa hili, kwa sababu vielelezo vyote na ushahidi wote, kila kitu kinamlenga yeko, kila kitu kiko sawa.
Pole sana afande, hata hivyo pambana sana kufika mpaka hapa.
Hapana, mimi neno langu ni lile, ni kwa kushirikiana na watu wengi. Hata wewe umeweza kusaidia sana jeshi la polisi. Kwa hiyo na wewe una kila sifa ya kupongezwa kwa hiki ambacho tunaenda kuwa washindi.
Ni kweli kabisa. Mimi kama mwanasheria wa Pasal na familia kwa ujumla, ilikuwa ni wajibu wangu wa msingi kumsaidia ili jambo lake na haki yake itendeke, kwa maana sijafurahishwa na jambo lililotokea kabisa kwa mauti wake. Kwa hiyo ni wajibu wangu kama mwanasheria wake.
Na usiongee hivyo kwa sababu kuna watu wameshindwa kuishi kwenye viapo vyao. Mimi na ushahidi wa kutosha. Wewe ni mwanasheria lakini uliyeamua kuishi kwenye kiapo chako. Kama sisi unavyotuona tunavyoendelea kuishi kwenye viapo vyetu. Hata kuna madaktari wengine sio waadilifu, wameshindwa kuishi kwenye viapo vyao. Ndio hao wanaosababisha shida.
Wanakula rushwa.
Ya, lakini ikiwa kila mtu aliye hapa kusema mimi Mwenyezi Mungu naomba unisaidie, atakuwa na hofu ya Mungu. Nadhani hii dunia inaweza ikawa ni sehemu ya watu wanatamani wao wanaendelea kuishi na kustarehe.
Basi sawa, hapa sasa nikuache kidogo.
Haya.
Niwahi kazini kwenye majukumu yangu mengine, sawa?
Guys, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Pasali amepata haki yake. Na pia nilikuwa na jambo la surprise kwenu. Kijana mwenzenu nahitaji kutangaza ndoa.
Ah. Wow. Mbona unatamanisha sasa bro?
Hata mimi nilipopata hizi taarifa nilijikuta napata hamasa ya kuoa.
Mimi nadhani hakijaribika kitu. Kama mpo serious na mpo tayari na wenza wenu, tunaweza tukafanya jambo kwa pamoja. Au mnasemaje?
Wow, hiyo imekaa poa. Mimi niko tayari. Labda sijui kwako Believe.
Hata mimi nipo tayari, hata mkisema kesho, kwa sababu hawa ndio chaguo langu la mwisho na nimefunga ukurasa kabisa.
Unajikuta Adamu mwenzako alikula tunda kwa ajili ya Hawa na akafariki, na mwanamke akamwacha kwa ajili ya watu wengine.
Kwa sababu uko hapa, ngoja unisaidie kuchagua nguo.
Empeleka hivi. Ili huku. Ili naona kama litakupendeza eh?
Swali la mara ya kwanza ndo nzuri jamani.
Yaani wewe na huo mwili wako ukivaa ile gauni utapendeza vibaya.
Ngoja tuendelee kutafuta mengine.
Wewe mbishi tu haya. Emwe. Bora lile.
Vipi?
Eti Believe kanitumia message. Anasema tufunge ndoa siku moja na nyie.
Mungu wangu, ni jambo zuri. Najisikia furaha sana.
Alo Mage. What? Hongera shoga yangu. Basi sawa, tuongee vizuri. Sawa. Ni nini hiki eti?
Kwa nini?
Eti Mage naye katumiwa message na Daniel. Ameambiwa wafunge ndoa.
Wow. Hawa, niko na furaha na furaha na furaha. Natamani hata hiyo siku ifike.
Yaani unishindi mimi.
Haya, tuendelee kuchagua magauni.
Sasa hivi tunachagua la kwangu, maana kila kwako tayari tushachagua.
Anza na mimi alafu tunakuja na wewe hapa.
Wewe tayari tushachagua.
Ooh, no. Switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane. Natamani ningekusamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi, kwa upole Wako unanifariji, sogea karibu yangu, waridi.